Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa afya na akatupa uhai tukawepo tena katika Ijumaa nyingine. Ijumaa ambayo ni siku ya kheri nyingi sana, ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia ni siku ya kusoma Suratul Kahfi, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea dua zake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe madhambi yetu, Allah awape shifaa wagonjwa wetu, Allah awarehemu maiti wetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema, tusife isipokuwa ameturidhia. Tukiwa tena katika Ijumaa nyingine, siku ya kukumbushana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini yetu. Leo tutakumbushana kuhusu ibada ya hija, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani Suratul Baqara, Alhajju ashhuru ma'lumat. Hija ni ibada ambayo inafanywa katika miezi maalum. Ndio maana kwa sababu tumefika sasa miezi ambayo watu wanajiandaa kwa ajili ya safari ya hija, inabidi sasa tuanze kuizungumza ibada ya hija ili watu waifahamu. Katika moja ya tatizo kubwa ambalo tunalo katika nchi yetu ya Tanzania na maeneo yaliyozunguka nchi hii ni kwamba wengi katika Waislamu bado hawajafahamu umuhimu wa ibada ya hija. Wengi katika Waislamu wamejengwa na kujengeka dhana kwenye vichwa vyao kwamba ibada ya hija ni ibada inayofanywa na watu fulani. Ni kweli kwamba tumeambiwa hija ni yule mwenye kuweza, lakini hii haimaanishi ya kwamba hivyo tunavyotafsiri sisi kwamba mtu mpaka awe ni bilionea ndio ataweza kwenda hija. Mbona ni wengi tu ambao wao wanamiliki magari, wanamiliki majumba, wanamiliki mashamba, wanamiliki vitu tofauti tofauti, lakini hawajaweza kwenda hija. Hawa wanadhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wanatakiwa wafahamu kwamba hija ni moja kati ya nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Kwa hivyo ni lazima kwa Muislamu kuitekeleza nguzo hii, isipokuwa yule ambaye hawezi kabisa, hawezi kwa maana yeye ni fukara au kwa maana yeye ni mgonjwa kiasi kwamba haiwezekani hata kubebeka kupelekwa mahali kule. Lakini kinyume na hivyo, ni wajibu wa kila Muislamu kwenda katika hija. Wapo watu wengi wanaomiliki majumba ya mamilioni ya pesa, wapo watu wengi wanaotembea na magari yenye thamani ya mamilioni ya pesa na hawaendi hija. Na kwa bahati mbaya, akili zetu tusipomuona mtu akiswali tunaona kwamba huyu mtu anafanya dhambi kubwa sana. Tukimuona mtu hafungi mwezi wa Ramadhani, tunamuona mtu huyu anafanya dhambi kubwa sana. Lakini bado hatujaweza kugundua kwamba asiyekwenda hija au asiyetoa zaka kwamba hawa pia wanafanya dhambi kubwa sana. Jambo hili halijaingia katika vipimo vya akili yetu. Ndio maana nchi kama Tanzania yenye ukubwa uliopo na wingi wa Waislamu waliopo, lakini mpaka leo bado Waislamu wasiozidi 2000 ndio wanaokwenda hija kila mwaka. Tena katika Waislamu hawa 2000 takriban 1000 au kupungua kidogo wanatokea Zanzibar. Lakini ukitizama bara lote la huku Tanzania watu ni 800, 900, 1000 wanaokwenda hija. Kweli ni Waislamu wangapi ambao wanamiliki? Ikiwa leo kwa sababu ya mambo tofauti tofauti tangu kumezuka maradhi haya ya korona na mambo mengine, ndio ibada hii ya hija imepanda thamani kiasi kwamba safari hii Utaona kwamba safari ya hija inamilikiwa kwa kwenda kwa dola 6,000, wengine 5,500, 5,000 na kadhaa, lakini tuchukue hapa kwenye 6,000 ndio maximum ya safari ya hija.
Dola 6,000 tujalie hazijafika, lakini tufanye ni milioni 15 za Tanzania. Ni Waislamu wangapi ambao wanamiliki milioni 15? Wengine milioni 15 ni zaidi ya mara tatu ya magari wanaoyatembelea. Kipo kisa kimoja ambacho mimi nakifahamu, na kisa hiki huwa napenda sana kukieleza ili watu wapate tanbihi kutokana na kisa hiki. Nacho ni kisa cha mzee mmoja aliyekuwa msikitini akisikiza mawaidha kuhusiana na ibada ya hija, akasikia ikisomwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu inayosema, man hajja lillahi, yule atakayehiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, falam yarfuth, mtu huyu akawa hakusema maneno mabaya anapokuwa katika hija yake, walam yafsuk, wala mtu huyu hakufanya matendo machafu, raja kayaumi walidatu ummu, anarudi kama mtu ambaye amezaliwa leo na mamake. Mzee huyu akaona kumbe mimi nina dhambi nyingi nilizozifanya, na mimi ninayo nyumba na miliki katika wilaya ya Ilala, nyumba ambayo amekodisha tu vyumba, kila chumba anapata kodi ya shilingi 40,000, vyumba vyake vinne anapata 160,000. Akapata hamasa kuona kwa nini nikae na nyumba hii hali ya kuwa mimi hii nyumba yaweza kuwa ni sababu ya mimi kwenda kusamehewa dhambi zangu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo la wajibu kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi lannasu hijjul baiti. Allah subhanahu wa ta'ala amewawajibikisha watu kwenda kufanya ibada ya hija. Kwa hivyo mzee huyu aliamua kuuza nyumba yake hii ya Ilala kwa thamani ya milioni 280. Alipoiuza hii nyumba, mzee huyu aliamua kwenda kufanya ibada ya hija yeye na mke wake. Wakatoa pesa takriban milioni 20 ambazo ziliwapeleka wao katika safari ya hija. Na waliporudi, mzee huyu akawa bado anayo zaidi ya milioni 260 zilizobaki. Alichokifanya, alifanikiwa kununua nyumba eneo la Buguruni sokoni kwa thamani ya shilingi 120 milioni. Baada ya kununua nyumba ile, mzee huyu, nyumba ambayo ni kubwa na ina mlango wa duka, aliamua kuishi katika nyumba ile na akafungua duka la biashara, akawa anauza duka, na akanunua gari Noha, akawa ana gari, ana nyumba, ana duka, na hija amekwenda yeye na mke wake. Bado akabakiwa na pesa takriban milioni 100, na mzee huyu akafanikiwa kununua nyumba nyingine katika eneo la Ubungo kwa thamani ya milioni 100 na kidogo. Baada ya kununua nyumba hiyo, akawa anapata kodi kutoka kwenye nyumba ya Ubungo kwa ya 400,000. Tizama, kule alikuwa akipata 160,000, lakini leo ameweza kumiliki nyumba mbili na duka na gari, na kodi aliyokuwa akiipata ni kubwa. Hii ni katika moja ya faida ya watu kwenda hija. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma anasema, tabi'u baina alhajji wal umra, fuatizianeni, nendeni mara kwa mara katika ibada ya hija na umra, fa innahuma, kwani ibada hii ya hija na umra yamfiani, inafuta alfaqra wadhunubu, ufukara na dhambi, na inathibitishwa na kisa cha mzee huyu. Na wapo watu wengi sana ambao imekuwa sababu ya kwenda kwao hija, sababu ya kwenda nao kwao umra, wao wamefanikiwa katika maisha yao. Kwa hiyo tutaona katika moja ya faida ya hija ni mtu kubadilika maisha yake ya kidunia, akaondokana na ufukara, lakini pia ni kusamehewa dhambi zake. Nani ambaye hana dhambi? Yupo mtu anaweza akasimama akasema mimi sina dhambi? Hakuna mtu wa aina hiyo. Kwa nini hatuendi hivi leo tukitangaziwa wafanyibiashara na rais, njooni Ikulu, mkifika huku nitawasamehe kodi zenu, si tungetoka sote tukenda? Allah subhanahu wa ta'ala ametutangazia tuende Maka tukafanye hija, atatufutia dhambi zetu, tutarudi kama tulivyozaliwa na mama zetu. Kwa nini tunaiacha nafasi hii? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kwenda hija na umra mara kwa mara, na iwe sababu ya kufutiwa dhambi zetu, na iwe sababu ya kuondokana na ufukara. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.